Yes, this is Arusha TV tena, another time, another day. Last time nilikuwa na tour ya kuvisit baadhi ya maproducer wa Arusha City na pia tulikuwa na mafire fire, lakini today exclusive tuko na maartist, au sio bana, ambao wamezidi kufanya vizuri katika gemu la Arusha A City Geneva of Africa, au sio bana? Nipo na MK hapa na pia akiwa na bonge moja ya msanii, naambiwa ni bonge moja ya rap, au sio bana? Anaitwa Db Boy, au sio bana? Nipo nao hapa hivi, nitapiga naye exclusive interview, utapata kuwasikia. E bana, mambo vipi bana MK?
Bwana, mambo poa, vipi bro?
Ni full I see, naona umechangamka sana mzee, vipi?
Uhakika kaka, uhakika wajua nini, tukiwa kwa mtaa lazima kuwa na vibe ama nini?
Yeah man.
Ii kaka.
Kwanza tukianza kabisa MK hivi ilikuwa kuwaje mpaka ikawa MK hivi?
MK nitaweza nikasema ni jina langu kwa sababu jina langu halisi ni hivyo hivyo kama Michael, nikachukua kuwa Michael, hiyo ndo ikaja kuwa M, na machali zangu kule kwa skuli wakipenda kuniita Kenny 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 kwa sababu nilikuwa mtu wa kama location hivi, machali ilikuwa nikipiga picha napiga picha kweli, majamaa wakajua labda ndo Kenny nini huyo hapa yenyewe.
Yeah man. Kweli.
Kwa hiyo nikaamua kuchukua hiyo M kuunganisha na MK hapo ikawa uhakika dingi.
Hakika bana Db Boy naona amepoa kweli hapa. Vipi bana Db Boy?
Ah, bwana shwari.
Mbona kama umepoa mzee?
Hamna ndugu.
Ya, vipi unafanya mziki wa aina gani kaka?
Hip hop, hip hop, hip hop.
Hip hop. Mpita kidogo.
Nite Db Boy, DB Mwamba toka Chuga, kitani wako hoi, sio jibu la kufuga. Walisema sitoboi, mbona sasa na wafuga, na tena wako hoi, nikitaka na vuruga. Olmoti homeboy, ninaishi kama Mchaga, nazima koroboi, kozi mimi ni kimbungara, pafike watoboi, kwezi vesi nazotunga kuna watu ni matoi, hawapendi nikisonga, wanataka nione hoi, na sijali minavu, kwenye mishe Db Boy, niko mbele ninasonga. Jia.
Jie jie kama jie bana, wewe ni Db Boy au sio bana? Na MK ilikuwa kuwaje paka ukapenda game la mziki?
Kiukweli naweza kusema ya kwamba mziki toka nikiwa mdogo nilikuwa naupenda mziki sana.
Okay.
Nikaja nikawaga niko na brother alikuwa anaimba, lakini bahati mbaya tu ni hivyo kashatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo ndo ilikuwa ni mtu ambao alionifanya kuipenda sasa game, kuipenda mziki kweli, kwa sababu ikawa tukipiga kazi, piga kazi naye sana. Kwa hiyo ikawa ndo hivyo, yani ndo mwanzo wa mimi kupenda mziki. Ila kipindi nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana kusikiliza mziki, kucheza cheza nini. Kwa hiyo ndo ikawa hivyo mpaka sasa hivi mimi maisha yangu ni ya mziki, napenda sana mziki.
Okay, so ni aina gani ya mziki ambao uliupenda kutoka kwa kaka yako?
Brother alikuwa anapiga hip hop.
Okay.
Alikuwa anapiga hip hop. Kwa hiyo ilikuwa sasa ni nyimbo za furaha, zingine za huzuni. Kwa hiyo nikipelekea kama kipindi hicho niko shule nikisikia nyimbo bro za huzuni vile, roho inaniuma kinyama nikisikiliza vile. Kwa hiyo inakuwa ni hisia kali, nikawa na mimi nimejikuta kuingia huko napenda hip hop nini. Lakini sasa ikawa nimetokea mimi ni mtu wa kupenda bongo flava sana, hip hop kwa mbali hivyo yani.
Okay, na vipi kuhusu sapoti kwa wazazi, labda pengine sapoti kwa watu wako wa karibu, vipi ilikuwaje?
Support zipo, support zipo, support naziona. Tukisemea bomani hapo nyumbani, wazazi pia wanapenda mziki ninaofanya hivyo, yani kama mama baraka zake zipo kwangu hivyo, yani masela ndo kama hivi, tunakutana na mabraza kama nyie, harakati zinasonga hivyo yani kaka.
Yeah.
Kwa hiyo support zipo naamini.
Bwana Db Boy.
Yeah man.
Vipi sasa ilikuwaje game lako, harakati lako la mziki mpaka umefikia hapa nini?
Mi bwana ni mwana hip hop.
Okay.
Naipenda hip hop.
Yeah man.
Naipenda hip hop.
Okay.
Tokea nikiwa mdogo mi naupenda mziki.
Yeah.
Japo historia yangu ya mziki nilianza kama dansa. Nilikuwa napenda kucheza na hata sasa hivi uwezo wa kucheza upo, haujapotea.
Utatuonesha?
Yeah, nikitaka nitaonyesha. Ila pia baada ya kupambana kwenye masuala ya udansa sikuwa naweka nguvu sana kwa sababu sikuwa pia na supporter kwenye masuala ya kudansi. Ila baadaye baada ya kukua na kuwa na masela, masela anaimba mziki kama kina Mkeni, brother yetu Tizo Boy. Ila tulipambana hivyo. Walipambana, walifanya nipende mziki, nipende hip hop, nikaanza kwa kuandika, baadaye nikaanza kutamani kuimba mpaka kufikia sehemu sasa hivi ni mwana hip hop, najikubali, popote naweza kupambana.
Safari yako ya mziki ulivyokuwa unapambana, ni msanii gani ambaye alikuinspire kufanya kama vile yeye anafanya yani?
Mimi namkubali Fid, Fid Q.
Fid Q.
Yeah. Fid Q ndo msanii ambao namkubali sana.
Okay.
Yeah.
Na nyimbo gani ya kwake pia ilikuvutia pengine?
Sumu.
Sumu.
Yeah.
Sumu unaikubali sana ya kwake brother Fid Q.
Sumu naikubali.
Okay, so na wewe pia ilikuwaje katika harakati zako za kimziki, changamoto gani ambazo umekutana nazo au sio bana?
Changamoto ni kama uoga wa kwenda studio. Unajua kwenda studio ni jambo, yani mara ya kwanza kwenda studio inahitaji confidence ya hali ya juu. Hasa ukilinganisha na maisha yetu tunayokulia. Yani unaweza kuwa unapenda mziki lakini yale mazingira ya kusapotiwa kimziki yanakosekana nyumbani kwa sababu hakuna mtu yote aliyokuwa akiujua mziki. Na pia ukiangalia hip hop ni mziki ambao watu wengi wanaamini ni mziki wa kihuni. Kwa hiyo ni yani lazima kuna kuwaza sana kwamba ninavyoenda kufanya hii ngoma nitakubalika, je, nitaandika mistari ya kueleweka? Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nimepambana, nimepewa confidence na walionitangulia, nimepambana na nilikofikia, namshukuru Mungu.
Okay, labda pengine labda katika safari yako ya mziki nani alikuambia labda we mziki wako unaofanya labda haukufai labda kwenye hip hop, labda baki labda pengine kwenye dancing, labda kuna mtu ameshaye kushauri kitu kama hicho labda pengine?
Hapana, lakini katika harakati za vijana hakosekani watu wa kukukosoa. Yaani kuna ile mtu unaweza ukafika sehemu mtu anaongea kabisa kwamba kwanza kwenu hakuna msanii.
Okay.
Inakuwaje wewe ni msanii? Kwamba achana na mziki unatudanganya. Vitu kama hivyo vipo, ila ni changamoto ambazo zinatupa kukaza zaidi. Umeona? Kwa hiyo maana mtu akija akikwambia huwezi, inabidi upambane umuonyeshe kwamba unaweza.
Okay.
Na katika kupambana kule ndo ile changamoto inakupa juhudi ya kupambana.
Okay. Na tukija kwako MK ni bana, au sio? Ya, kuna bonge moja ya ngoma umeliangusha na pia sijaelewa vipi kati yenu na Db Boy, vipi ni crew ama ni watu ambao mnashirikishana tu kwenye mamichongo yenu?
Naweza sema kuwa Db Boy ni msela wangu kitambo sana. Ndio kama hivyo nikasema huyu chali ni chali wangu kinyama, yani chali nimetoka naye mbali katika game wa muziki. Ndio tumekutana hivi. Ilikuwa kweli tu kuwa group, lakini ikatokea bahati mbaya mimi nikawa nimetangulia kwenye muziki, mchizi kipindi hicho kuwepo kwenye game kabisa.
Okay.
Ila baadaye kuja kumsanukia kuwa jamaa tayari, mbona jamaa naye mbona kama vile ana kitu. Tayari nakuta kashafungua account kule YouTube tayari na yeye yupo na account yake, tukaona sasa isiwe kesi, hata tujipange. Uenda huko mbele tukawa group, kwa sababu wategemee kazi mingi sana tuliofanya na mshikaji wangu hapa Db Boy. Uhakika sekundo kama hivi hatuwezelewa kule mbele kuwa uenda tukawa group hivyo, anamsikiliza jamaa atakavyokubali tu. Maana mimi kivyovyote hivyo ndo tulipokutania na jamaa kwenye muziki.
Labda kuna kazi yoyote ambayo mmefanya na Db Boy, labda pengine tusubiri labda.
Ya, kuna kazi tushafanya, mengine tushaziachia na mengine hapo hapo anakuja. Kama Jumapili huenda tukaachia kazi yetu mpya tukiwa mimi na Db Boy hapo.
Okay.
Tukaachia dude jipya hilo na mengine mingi yanakuja bro.
Oh yeah. Katika safari yako ya muziki kwanzia umeanza vipi, kuna ngoma ambayo umeshaifanyia kichupa?
Kichupa na vyupa viwili nice. Kwa sababu nishafanya waiter. Kuna ngoma Murani tupige kiasili na chali wangu Chabituaka.
Okay.
Hii kwa hizo vichupa viwili tushaifanyia video na mengine bado hatujafanya, ila tuko kwenye mipango hizo bro.
Katika game yako ya mziki labda pengine unaweza ukawa na plani au sio malengo ya kuja kufanya labda ngoma tuseme na msanii mkubwa wa ambaye yuko top on top, ni msanii gani?
Kwa kweli wasanii wa Arusha na wakubali wengi sana.
Okay.
Ya kwa kusema collab ninayotamani sana Fidovato, yani msela namkubaliki kinyama, nategemea siku moja hata nikatokea na mimi niko na brother Fidovato hapo.
Okay.
Uhakika collab MKN featuring nani Fidovato itakuwa poa sana bro.
Vipi bwana Db Boy, tutegemee nini kwenye crew?
Ni crew. Naweza nikasema ni crew Mungu akipenda. Kwa sababu kazi ni mingi, tumefanya kazi mingi na MKN na ni nyingi haswa. Ninaposema kazi mingi ni kazi mingi. Tushachia kazi moja, kazi inaitwa Kifo, ila pia tuko mbioni kuachia kazi mingi. Kama Jumapili tuna dude mpya, mashabiki wategemee kuona kazi mpya, masela wa mtaa ya
Okay, kwa hiyo ina maana mkitoa hilo dude vipi mtaliita kama jina la crew ama mtaita kwamba ni kama collab tu?
ni kolabo. Ni kolabo, tuko kwenye mipango. Yaani mipango ya kuweka kuanzisha crew. Unajua crew ni kitu ambacho imetukusha, yani kwanza imetukuta wote tuna account, tushapambana afu bado tuko chini kwa namna fulani. Ila kuja kuwa crew ni jambo ambalo linawezekana.
Okay.
Inshallah Mungu akitujalia tunaweza tukawa crew.
Unahisi